Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji. Mwelekezi wangu ananielezea kuwa nikumbushe wasikilizaji wangu mwanzo kuwa kuna swali la siku hii leo. Swali letu la siku hii leo, je, ni kwa nini idadi kubwa ya wanafunzi waliofuzu kujiunga na vyuo vikuu wanachagua kujiunga na vyuo anuai? Je, ni kwa nini idadi kubwa ya wanafunzi waliofuzu kujiunga na vyuo vikuu wanachagua kujiunga na vyuo anuai? Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, tupate katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni TVMagharibi, bila kusahau tuma pia ujumbe mfupi kwa nambari 0723820016. Na bila shaka moja kwa moja na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa viongozi waliochaguliwa katika kaunti ya Kakamega wamehimizwa kuzingatia utendakazi kwa wananchi kulingana na wadhifa wao na kusitisha kampeni za mapema za mwaka wa 2027. Na mpisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Ni wito wake waziri wa mazingira, maji na rasilimali katika kaunti ya Kakamega Penina Mukabane, ambaye amehoji kuwa kile wananchi wanataka kwa sasa ni utendakazi wa kuwapa maendeleo na kusuluhisha matatizo yanayowakumba kwa sasa.
Barabara hiyo 10 kilomita amefanya, alilaunch na amefanya, imemalizika. Aya, ile mbolea walidanganya ni mbolea gushi. Saa hii mahindi inafanya vizuri kabisa uwanjani, na mwaka huu we are expecting a bumper harvest. Ile propaganda ilikuwa ya kwamba oh, mbolea ni mbaya, oh. Sasa saa hii wameaibika, kwa maana mahindi inafanya vizuri kabisa. Kwa hivyo tuache gavana afanye kazi yake. Yule mtu ambaye anawacha kazi yake anaanza kutamani ya mwingine, ako kama yule mtoto umepatia kuku, bado kuku iko kwa mdomo, anasema nipatie ile samaki.
Akizungumza katika hafla moja ya mazingira eneo bunge la Shinyalu, Penina amekashifu wale wanaopiga kampeni za ugavana, akisema kuwa wengine wao wanatumia fursa hiyo tu kubadilisha msimamo wa wananchi katika kuunga serikali mkono kwa minajili ya hao wenyewe.
Kiti ya gavana sio rahisi kama kuvalia skati. Mwambie, kupata kiti ya gavana sio rahisi kama kuvalia skati. Na hata mimi nikavalia skati na nitoshe ndani, itawafaidi nyinyi chochote? Haiwezi kuwafaidi. Kiti ya gavana inahitaji strategy, inahitaji mpangilio sambamba, mpangilio ulio thabiti, na inahitaji wananchi, na inahitaji wananchi pia wawe wameona maendeleo yako.
Hii inajiri baada ya mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kakamega katika bunge la kitaifa Elsie Muhanda kutangaza kuwania kiti cha ugavana mwaka wa 2027, akisema kwamba akina mama nao pia wako katika nafasi nzuri ya kuongoza nchi hii.
Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Nimekuwa kwa hii kaunti tangu 2012. Kuna ile inaweza kunishinda kwa hii kaunti kweli? Wangapi wanasema 2027 Elsie Muhanda gavana wa Kakamega? Asante sana. Unajua mama kaunti akiwa gavana atafungulia tena wamama wengi sana kutoka huko nyuma. Unajua mama kaunti akiwa gavana atafungulia tena wamama wengi sana kutoka huko nyuma. Mukhali witsulanga muskati khulindi Kakamega County.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.